Hujambo na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 6 ya mwezi wa 8 mwaka 2023. Siku nyingine nzuri kabisa kwa moyo mkunjufu kabisa ni kukaribishe kuna udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Kubwa ni kukumbusha, kama ndio mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe, bonyeza alama ya kengele ili upate taarifa mbalimbali kiganjani mwako. Lakini pia tunapatikana kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Facebook ni Shehani Mzaina, Instagram ni Toka Zamani TV _TZ, Twitter na TikTok ni Toka Zamani _TV. Na bila kupoteza wakati, tunaanza rukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni serikali yachukua hatua sekta ya mafuta. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Majaliwa atoa maagizo kuwawezesha walemavu. Habari katika ukurasa wa 15. Mbarali kuchagua mbunge Septemba 19. Habari katika ukurasa wa 18. Viongozi wanawake upinzani wa msifu Samia. Habari katika ukurasa wa 3. Tanzania ya pili kwa utalii Afrika. Habari katika ukurasa wa pili. Dr. Mwinyi aiahidi ushirikiano SMT. Habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti ya Habari Leo limeandika kaka agwa, mchungaji atoa neno familia iliyopoteza wanne. Habari katika ukurasa wa pili. Wanaotoka Mara waeleza sababu kujikita katika biashara ya mayai da. Habari katika ukurasa wa 3. Biteko alia na wanaokula njama kutorosha madini. Habari katika ukurasa za ndani za gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni chawa wa mama marufuku CCM. Halmashauri kuu yatoa agizo kukomesha vikundi hivyo, huku vingi vikitajwa vipo kimaslahi zaidi kusaka nafasi za uongozi. Katibu CCM wilaya Ilala akiri kupokea barua. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Wanafamilia waaswa safari za pamoja. Habari katika ukurasa wa 5. Za nini asimulia miaka 20 ya kufanya kazi za ndani sehemu moja. Habari katika ukurasa wa 12. Simba Day ni unyama mwingi, show ya kikubwa. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi siku hii ya leo. Pamoja na gazeti Mwananchi mikononi mwangu, ninalo gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni ACT yaibua hoja tatu kupanda bei ya mafuta, LATRA yaonya kupanda nauli, waagiza wataja vikwazo. Habari katika ukurasa wa pili na ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika vilio simanzi vya tanda, wazazi wakipita kuaga mwili bosi Absa. Habari katika ukurasa wa pili. Mfumo wa sheria kudhibiti ushoga wa iva. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika unga wa mtama suluhisho unene mkubwa wa kisukari. Habari imeandikwa kwa urefu zaidi kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Nipashe Jumapili leo michezo limeandika Nzengeli Konkoni watajwa Yanga. Habari katika ukurasa wa 24, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Ninalo gazeti Mzalendo lenye habari iliyopewa kipaumbele ni mikutano CCM gumzo, wasomi na wadau wa kada tofauti wakisifu chama kwenda hadi vijijini, wasema kimeondoa upotoshaji, kufanya kazi nzuri, kuzungumza na wananchi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Vilio simanzi vya tawala ni Chimsuya akiagwa jijini. Lakini pia gazeti hili limeandika Majaliwa agiza kuwajali watu wenye ulemavu nchini. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mzalendo limeandika jeshi la Ecomog kuivamia Niger, dau mwenyekiti mpya bodi TTB, Januari waagizaji mafuta wateta da, namna juisi ya tango inavyopunguza saratani. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mzalendo Jumapili leo. Tulitazame sasa gazeti wa Machinga lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Mchengerwa aipongeza TANAPA rekodi mapato ni ile ya mwaka 2022-2023 shilingi bilioni 337 ambayo haikuwahi kufikiwa tangu kuanzishwa kwake. Asema hayo yamewezekana kwa kazi kubwa ya kudhibiti rushwa na ubadhirifu. Awataka kuongeza ukarimu kwa wadau ili kuvutia wengi kwenye biashara ya utalii. Chama cha waagiza mafuta chatoa kauli uhaba wa dola kwa Mkapa leo ni full shangwe ya Rais Samia mgeni rasmi.
Lakini pia gazeti hili limeandika ACT yaishauri serikali ongezeko bei mafuta. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti wa Machinga, sauti ya wanyonge. Ninalo gazeti Mwanahabari Jumapili ya leo, lenyewe limeandika diesel petroli kala moto, serikali yatakiwa kuchukua hatua kunusuru hali hiyo. Chama cha waagiza mafuta chatoa wito serikali kukabiliana na uhaba wa dola. Lakini pia gazeti hili limeandika Dr. Mwinyi, SMZ itaendelea kujifunza kwa serikali ya Tanzania. Dr. Tulia awataka wananchi kuwakataa wapinga maendeleo. Rais Samia kunogesha tamasha la Simba Day. Majaliwa asema mfuko wa walemavu haujaunganishwa na mengine. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanahabari, gazeti bora. Na sasa tugeukia habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiwa michezo na burudani. Lenyewe limeandikwa show ndio hii sasa, Simba yaleta kipa la Ulaya, kutambulishwa kwa Mkapa, Brazil afunguka siri ya kibegi sasa hadharani. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, gazeti hili likipambwa na vikosi viwili vya timu ya Simba. Kwa huyo Maxi subirini tu, Dabo aichezea Yanga kiakili, kocha huyo wa Azam FC alisema. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika kirafiki leo Jumapili ni Man United versus Atletico Bilbao, mchezo utapigwa saa 12 jioni, na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Mwanaspoti. Ninalo gazeti Sport Extra Jumapili ya leo lenye habari iliyopewa kipaumbele ni njooni mwige Simba raha tupu, Robertinho asuka vikosi viwili vya maana, aunda mifumo mitatu hatari. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili ni Simba versus Power Dynamo leo Jumapili, Simba Day. Maxi Konkoni wampasua kichwa Gamondi, Pacome waleteni Simba tuwaoneshe. Lakini pia gazeti hili limeandika ngao ya jamii kivumbi leo ni Arsenal versus Manchester City. Lakini pia gazeti hili limeandika toleo maalum la Simba Day 2023 ndani. Pata nakala yako ya gazeti Sport Extra ili uweze kusoma kwa ndani zaidi. Tulitazama gazeti ya Habari Leo kwenye ukurasa wake wa nyuma, habari za michezo na burudani, limeandika Robertinho aifurahia Power Dynamo leo, Shime ubingwa na furaha ya Watanzania, kocha Azam aipotezea Yanga. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Miss Da awakumbuka watoto yatima, habari katika ukurasa wa 21. Kidao mafunzo ASMC yamenifunza mengi, habari katika ukurasa wa 23. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa nyuma wa gazeti Habari Leo, habari za michezo na burudani. Gazeti wa Machinga kwenye ukurasa wake wa nyuma, habari za michezo na burudani, limeandika hapatoshi leo kwa Mkapa, ni siku ya mwenye nchi. Azam FC yaichapa Bandari ya Mombasa 2-0 Chamazi. JKU ya kwanza kutoka salama kwa Yanga Sports Club ya Gamondi. Lakini pia gazeti hili limeandika Gamondi afichua siri Yanga Sports Club kucheza mechi za kirafiki za ndani. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa nyuma wa gazeti wa Machinga. Gazeti Mwanahabari kwenye ukurasa wake wa nyuma, habari za michezo na burudani, limeandika Simba kusimamisha nchi kwa Mkapa leo, Salim Kikeke kuwa MC namba 1, kocha Yanga awatuliza mashabiki ya tamba ubingwa ni wao, kiungo mpya Simba amwandalia ufungaji bora Baleke. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa nyuma wa gazeti Mwanahabari. Na hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania Jumapili leo. Asante kwa kutuchagua.